Jana mara baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa kuweza kujivua wanachama na kuwa mwanachama wa CCM, na ndio maana Chadema wamekuwa wakiendelea pia kuweza kumtupia madongo kila siku ambapo itakuwa inaenda kwa Mwenyezi Mungu. Na moja kati ya kurasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule Instagram ambayo ni Chadema in Blood, wao wameweza kuandika kwamba na maneno mafupi tu ambayo wameambatanisha pamoja na video ambayo ni ya kwake mchungaji Peter Msigwa ambaye aliongea muda mrefu kidogo akiwa anazungumzia kuhusiana namna ambavyo amekuwa akiweza kuipenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku walio wengi wakiwa wanashaanza kutafsiri na kuweza kuona kwamba mchungaji Peter Msigwa atahamia CCM. Yeye moja kati ya maneno yake alishasema kwamba akiona watu amehamia CCM basi waweze kuchoma nyumba zake moto, kwa sababu yeye ni mwanachadema damdam, kwa hiyo hataweza kuhama Chadema kwenda CCM. Sasa wao Chadema wakawa wameandika hivi, mwisho wa nukuu. Hayo maneno tu mafupi, mwisho wa nukuu. Sasa mwisho wa nukuu umebeba taswira kwa walio wengi. Imagine imekuwa ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakielewa. Sasa baada ya Chadema kuambatanisha na hiyo video ambayo imekuwa ikimuonyesha mchungaji Peter Msigwa akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba ametoa ahadi imekuwa ni nzito, watu wengi huenda wakaenda kuitekeleza hiyo ahadi kwa kile ambacho alikiweza kukiahidi. Sasa mimi naona nikupitishie moja kati ya comment hapa za wadau ambazo zimekuwa zikisomeka kuhusiana na hiki ambacho wameposti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kupitia mchungaji Peter Msigwa. Mtu wa kwanza kupitia kwenye ukurasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye anasema imagine huyu ni mchungaji, mimi je nitakuwaje? Mtu mwingine akasema kwamba siwezi kuuza utu wangu kwa vipande 30 vya fedha au cheo. Spika Ndugai aliniita akaniambia ndugu yako anataka uhamie CCM. Nikamwambia CCM siendi, bora nisiwe mbunge. Mchungaji Peter Msigwa tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Mtu mwingine anasema ingekuwa Kenya huyu kwisha kabisa. Mwingine anasema Chadema jaribu tu kufikiria, kuna watu wana imani kubwa na Msigwa, watapeleka mbinguni kama mchungaji wao. Mtu mwingine anasema karibu chamani mchungaji. Mwingine akasema mwamba alipaswa kuwa dalali, anajua sana kumdanganya mtu kwa ushawishi wake wa kuamini. Mwingine akasema alitanguliza msikani, amehama CCM akafuata Chadema, kwa alikuwa CCM kutoka mwanzo tu. Mwingine anasema hii nchi itaokolewa na wafanyabiashara na sio wa roho wa fedha. Mwingine anasema kwa hiyo siku ya kuchoma nyumba na magari ni lini? Mwingine anasema watu wa Iringa fanyeni jambo. Mwingine akasema ogopa sana Mungu na teknolojia. Mwingine akasema kwamba hiyo ndo yule anajiita mchungaji kumbe sio mchungaji. Mwingine anasema hapo Mbowe umechoka, yaani Chadema kama ndonga tu, mko bize na mikutano ya kukosoa serikali, iko wapi pesa ya ruzuku wa CCM wako bize na chama chako kidumu, Chama cha Mapinduzi kitatawala miaka 10 tu. Mwingine anasema nina hakika huyu jamaa huko anakokwenda kaenda yeye, ila moyo wake kwa akauacha Chadema, na tusimlaumu sana kozi wote tunajua kuwa njaa ni mbaya. Trust me, hakuna mdada anayependa kujiuza ila kwa sababu ya njaa, so tusiwachoshe sana wanaogeukia udada poa. Mwingine anasema ndio maana naambiwa tuage na akiba ya maneno kuliko kuendelea kuzungumza zungumza. Mwingine anasema bora umetoka Chadema, Chadema amebadilika, sio hiyo ya wakati ule, imekuwa kama biashara ya kibanda umiza. Mwingine anasema hii imetengeneza jau nyingi, hebu mwacheni baba wa watu, nyie endeleeni kupokea maelekezo ya Mbowe ili kuweza kukijenga chama chenu. Mwingine anasema kuisha habari yao, jina lako tu ni ishara tosha ya usaliti, sio kosa lako bali mzazi wako aliyekupa jina hilo. Mwingine akasema kwamba sasa hivi hapo bado hawajachoma mpaka muda huu. Mwingine anasema ndio sababu nilikataa kuwa mwanasiasa. Niliwahi kumsikia mwalimu kwenye hotuba yake moja akisema Huba mwanasiasa anaweza kugeuka muda wote ule. Mwingine anasema Msigwa anaitwa huku kama kumbukumbu yako ya marehemu. Mwingine anasema huyu jamaa wenyekiti wa kanda kumbe kilikuwa kichaka cha kujificha. Mwingine anasema nionyesheni nyumba yake haki na itia kiberiti. Haya ni mambo ya ajabu ambayo ametufanyia. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana Mchungaji Msigwa ameweza kusaliti kambi. Wanachama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawaamini kabisa macho yao kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya jana Juni 30, 2024 mara baada ya kuonekana kwamba Mchungaji Msigwa ameweza kuwasaliti na kuweza kutimkia kwa wapinzani wao CCM baada ya kuweza kushindwa uchaguzi wa uwenyekiti kanda ya Nyasa. Asilimia kubwa walio wengi wanaendelea kunukuu kile ambacho wamekiweza kukizungumza mara baada ya kuita vyombo vya habari siku chache zilizopita na kuzungumza nao kuhusiana na namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kumfanyia hujuma ya yeye kutokushinda mara baada ya nafasi ambazo zilikuwa zinagombaniwa, asilimia kubwa walishinda upande wake. Sasa iwaje uwenyekiti ashinde mtu mwingine? Na mara ya kwanza aliweza kumlalamikia John Mrema kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na akazungumzia kwamba huenda kuna changamoto hapa ambayo imeshindwa kuweza kutatuliwa kupitia CCM, na anahitaji kuweza kuona anabadilishiwa mwana mkuu ambaye atasimamia huo uchaguzi, na akaletewa Benson Kigaila, lakini wapi, bado akashindwa uchaguzi na Joseph Mbilinyi. Sasa tusubiri tuone Joseph Mbilinyi atazungumza kitu gani kuhusiana na namna ambavyo mshindani wake ama mgombea mwenzake ambaye alikuwa anagombea kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameweza kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku asilimia kubwa ya walio wengi wanachama wakiendelea kumlilia ndugu Peter Msigwa kuhusiana na haya maamuzi ambayo ameyafanya. Moja kati ya watu ni pamoja na Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, ameweza kutoa ya moyoni huku akionda kumuomba kwamba ilipaswa tuendelee kukijenga chama na sio kukikimbia chama tena. Tunahitaji kukijenga chama kwa misingi bora na imara ili kuweze kupeperusha bendera tena kwa wakati mwingine. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya dondoo ambazo asilimia kubwa ya walio wengi wameendelea kuumizwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele na kuachia hapa sauti ya Mchungaji Peter Msigwa akiwa anaelezea kuhusiana na namna ambavyo kama endapo atakuwa amehama Chadema basi nyumba yake iweze kuchomwa moto.
Silinde. Na mimi kama wananchi wa Iringa, mkisikia nimehama CCM leo, nimehama Chadema, nimehamia CCM leo, mkachome nyumba yangu kama Silinde alivyosema,
Pengine watu hao
mchome na magari yangu, kwa sababu kwanza hata watu wanaonipigia ni dharau sana, wananidharau sana. Mimi sio mtu wa hivi, wakawapigia watu wengine. I'm not the type. Wakome kabisa, mimi sio mtu wa hivyo, sijawa binafsi kiasi kwamba nataka hela mpaka niuze utu wa wananchi, kwa sababu kama mnafuatilia hotuba zangu kwenye YouTube, message zangu kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, lakini na hotuba zangu ambazo nimezitoa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.